Kamati ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa imeshindwa kuafikiana kuhusu jibu la pamoja juu ya ombi jipya la kutaka wanachama kamili wa mamlaka ya Palestina katika Umoja wa Mataifa. Baada ya mkutano uliofanyika Alhamisi mjini New York nchini Marekani, balozi wa Malta katika Umoja wa Mataifa Vanessa Frazier, ambaye kwa sasa ndiye mwenyekiti wa kamati hiyo ya Baraza la Usalama, amesema kuwa theluthi mbili ya mataifa wanachama wa baraza hilo yaliunga mkono ombi hilo la Palestina la kutaka hadhi ya wanachama kamili katika Umoja wa Mataifa, huku mataifa matano yakipinga. China kwa upande wake inaunga mkono wanachama kamili wa Palestina katika Umoja wa Mataifa, na kupitia mkutano wa waandishi wa habari hapo jana, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa nchi hiyo Mao Ning amesema kuwa mzozo unaoendelea kati ya Palestina na Israeli ni mzozo mkubwa wa kibinadamu. Amebainisha kuwa mzozo huo ni ukumbusho mwingine kwamba njia pekee ya kumaliza mzunguko mbaya wa migogoro ya Kipalestina na Israel ni kutekeleza kikamilifu suluhisho la mataifa mawili na kuanzisha taifa huru la Palestina na kurekebisha dhulma ya kihistoria ya muda mrefu kwa Wapalestina. Nchini Mali, utawala wa kijeshi umepiga marufuku vyombo vya habari kuripoti kuhusu shughuli za vyama na makundi ya kisiasa siku moja baada ya kusimamisha shughuli zote za kisiasa kwa muda usiojulikana katika nchi hiyo. Amri hiyo iliyotolewa jana na uongozi wa mamlaka ya mawasiliano na kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii katika tangazo ambalo vyombo vyote vya habari ikiwemo vituo vya redio, television, mtandao na magazeti vikitajwa, ingawa haikufafanuliwa ni kwa namna gani ufuatiliaji wa hatua ya marufuku hiyo utatekelezwa. Shirika linalowakilisha waandishi wa habari nchini Mali limeipinga hatua ya serikali na kuwatoa wito kwa waandishi kuendelea kuripoti kuhusu masuala ya kisiasa na kusimamia imara kutetea haki ya mwananchi ya kupata habari. Mali imekumbwa na mapinduzi mara mbili tangu mwaka 2020 yaliyosababisha hali ya ukosefu wa uthabiti wa kisiasa ambayo imeshuhudiwa pia katika mataifa mengine kadhaa ya eneo hilo la Afrika Magharibi na Kati katika miaka ya hivi karibuni. Nako nchini Kenya, chombo kinachosimamia usalama wa dawa kimeamuru kusitishwa matumizi ya dawa ya maji ya kikohozi kwa watoto iliyotengenezwa na kampuni ya Johnson and Johnson. Hatua hii imechukuliwa siku moja baada ya Nigeria kutangaza hatua sawa na hiyo, ikisema dawa hiyo ina kiambata cha sumu. Taarifa iliyotolewa na bodi ya famasia na sumu PPB nchini Kenya imesema imesitisha matumizi na kuamuru kurejeshwa kwa shehena fulani ya dawa ya kikohozi aina ya Benylin Pediatric. PPB imesema tayari imeanzisha uchunguzi na inafanya vipimo vyake vya maabara kuthibitisha vile vilivyofanywa na Nigeria. Shehena ya dawa inayolengwa ni ile inayotengenezwa na kampuni ya Johnson Johnson tawi la Afrika ya Kusini mnamo mwezi Mei 2021 na kuwa muda wake wa mwisho wa matumizi wa Aprili 2024. Uamuzi huo umekuja baada ya Nigeria kubainisha kuwa vipimo vya maabara vimeonyesha dawa hiyo ya maji ina kiwango cha juu cha kiambata kinachoaminika kuwa ni sumu na inahusishwa na vifo vya watoto kadhaa nchini Gambia, Uzbekistan na Kameruni tangu mwaka 2022. Asante kwa sasa. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, tafadhali endelea kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok na X kwa jina la Jambo FM TZ, na unaweza kusikiliza Jambo FM Radio popote duniani kupitia tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz. Mimi ni Jacqueline Charles.